Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani.
Watanzania wametapeliwa, wananchi wametapeliwa. Katiba haiwapi hiyo nafasi wala hawana sheria yoyote inawapa nafasi direct ya kuwawajibisha viongozi, ila viongozi ndio wanawawajibisha wananchi.
Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akasema jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani.
Sehemu pekee mwananchi unapoweza kumwadhibu kiongozi ni kupitia sanduku la kura. Sasa sanduku la kura ndio hilo hilo ambalo kesi ngedere, mtuhumiwa ngedere, hakimu nyani. Kwa hiyo obvious kesi ya ngedere kula mahindi itakuwa ni uzembe wa binadamu kupanda lile shamba.
Tukiruhusu nchi hii viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa, hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa.
Na polisi mnawasaidia CCM kwenye kuiba kura. Tena siwasingizii, mimi ni mgombea, ninajua, nimewakamata, nimeshuhudia.
Wananchi lazima wajue kwamba uchaguzi ni wa kwao, sio wa Heche wala Lissu.
Tume Huru ya Uchaguzi, yaani wamemchukua punda wakampaka miraba mieupe na mieusi, wanatuambia pundamilia. Huu ujinga sio ujinga?
Unapoibiwa uchaguzi, ni wewe mwananchi unaibiwa uchaguzi, ni wewe serikali inajiandaa kutokukusikiliza, kutokukuheshimu, kutokutumia rasilimali zako vizuri.
Hii iwe fundisho kwenu, maana mnapewaga t-shirt zilizolegea zile za bei rahisi na kofia za chujio. Mnasahau kabisa, ndio zinawatesa na kuwatandika miaka yote mitano.
Sisi tuko milioni 63, kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hela, Burundi wakaingiza hela, Uganda wakaingiza hela, Malawi wakaingiza hela, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshe sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi?
Jamani, hili taifa ni kwa ajili yetu. Sisi hatujawekwa hapa kuwa watumwa na vitwana vya wageni. Tuna haki ya kufaidi fursa za kijamii, fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo na fursa za kujiendeleza, pamoja na kuzimiliki.
Mtoto wako anaenda kusoma shuleni, panzi ana miguu mingapi? Watoto wa Wahindi wanasoma namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga waondoke nayo. Alafu mko sawa tu, mnaona mko sawa tu.
Eti tunaambiwa utaajiriwa, yani nakutoa kwenye duka la baba yako alafu nakwambia mimi nalimiliki, wewe uajiriwe, na wewe kama zuzu unacheka tu. Unafikiri ni maendeleo?
Si Simba, si Yanga, ndio mijadala yenu. Nani amewaroga nyie watu?
We are good at that. Kenya wao Gor Mahia, AFC Leopards wasikii tena. Hata Kenya Breweries wasikii, ni timu za kawaida. Lakini sisi tuko tu Simba na Yanga, usajili nini? Mtu anakoti mpaka huyu huyu unasema hajui katiba, anakoti mpaka vifungu vya FIFA vya usajili.
Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bandari ya Dar es Salaam.
Ajabu, wanang'ang'ana na sisi tunao disclose ubovu wa mkataba, wanayaacha majizi na majitu yaliyoileta hapa taifa yanakula na kutafuna vitumbua kwenye ofisi za umma.
Mnazungumza Simba na Yanga, watoto wenu hawajui destiny yao.
Wao wanakwenda mbele kupitisha sheria mpaka kuanza kulipa wenzi wa viongozi. Ukimuuliza wewe mwenzi wa kiongozi alifanya nini, huwezi kuelewa kwa taifa hili.
Mnafanya kazi kwenye mazingira haya, mnakula utumbo na vichwa vya kuku katikati ya utajiri. Watu hamna uhakika wa sehemu ya kulala. Alafu mpaka mfanyiwe nini nyie? Nani aliyewaroga?
Kama mazuzu tu tunakaa chini, mtu anakuambia dini, udini pumbavu. Huu ni upumbavu wa kiwango cha PhD.
Taifa letu linauzwa, limetekwa, kuna state capture. Kuna kikundi cha watu wasiozidi 20 wanamiliki nchi, wanatesa watu wengine.
Kiongozi aliyeiba, unajua ili jizi limeiba bungeni, ili pokea rushwa, unalishangilia na kupiga kigeregere ukikatika kiuno ambacho huwezi kukatika hata ukiwa na mke wako. Lakini unakatika kusherekea jizi na jambazi. Lakini mlala huyu mwenzako unaua.
CCM hawazidi 20 wako pale juu.
Mimi siogopi kufa, lakini unafia nani kama watu wenyewe ndio sisi?
Eti wataniua, wataniua. Nikwambie, Binadamu mwenye uwezo wa kuua mtu bila wewe mwenyewe kumruhusu isipokuwa Mungu.
Tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu.
Kila mbunge akiingia bungeni anatekwa na vyama, anasizi kuwa mbunge wa wapiga kura. Kile anachofanya ni kile tu chama chake kinachotaka na sio wapiga kura wanachotaka kwenye jimbo. Ndio maana tuna bunge limeparalyze.
Tanzania ni nchi yenye madini ya Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani. Lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Na wakataji na watu walioajiriwa na Tanzanite kwa wingi ni Wahindi. JKT Ruvu, si Simba, si Yanga, ndio mijadala yenu. Nani amewaroga nyie watu?
Nusu ya taifa hili litakiwa tuwe Mirembe, pale Mirembe. Wasitoke hata ijengwe kuta ndefu. Kwa sababu ni watu wachache wenye uwezo kufikiri kama binadamu, wengi tunafikiri kama wanyama. Ndio maana ukienda mbugani kule, umeona game wanavyoua watu. Yaani askari game, yani kuua mtu ni kama ameua sungura vile. And nobody cares. Everybody feel easy tu. Ndio maana leo Mtanzania leo mwenzako mwenye njaa ukamkuta ameiba kuku, unamvisha tairi unachoma.
Na watu mpo mtaani mnacheza pool, mnategemea maisha yatajibadilisha yenyewe, mnategemea Mungu atatuma malaika aje kuambia haya. Nani aliyewaroga?